Mi niongee machache tu. Ya kwanza, hii mazungumzo yenye inaendelea saa hizi, mazungumzo zilishashindikana. Sasa mi nashangaa mtu kama Ichung'wah anaenda kukaa chini na Kalonzo, watasema nini? We ukiona Ichung'wah na Kalonzo, nini itasemekana hapo? Baba Raila Amolo Odinga, wakati imefika sasa ya kusema ukweli. Wache kutupeleka huku na huku. Kaa na msimamo wako. Sisi kama watu wa Nyanza pia si watu wajinga. Juu watu ukiona vizuri, Adamu na Hawa si walikuwa Wajaluo? Sio ni ukweli? Adamu na Eve walikuwa Wajaluo. Ndio maana saa hizi Wajaluo wanahangaika wakienda huku na huku. Hao ndio walianza kufanya dhambi. Ndio maana saa hizi tunateseka. Saa hizi tunateseka, tunapelekwa huku na huku, tunahangaishwa huku na huku. Na hiyo nayo ni ukweli. Hao ndio walitukosea kwanza. Ya pili nikimalizia, mimi nasema leo naongea ya wanaume. Nyinyi wanaume wenye mko hapa, naona mna kazi na mnateseka sana. Hiyo ni ukweli. Juu ungekuwa na kazi sasa ungekuwa unalisha bibi yako huko kwa nyumba. Ukweli yenye iko kazi sasa hii imetokea. Hadi mimi. Sasa kazi imetokea. Kazi imetokea, kazi imetokea Murang'a. Kama Mungu alikupea chuma, wewe umeumbwa huko na chuma. Sasa hii kupewa bibi mimba pale Murang'a ni 300,000. Na tunataka msaini hizo contract. Juu contract zimetokea na sasa hii unaona wenye wako kwa serikali. Wenye wako kwa serikali ndio watapewa hizi contract. Sasa hii hao wakina Ichung'wah wanataka hao watu wa Central wapewe hiyo contract. Kupeana tu mimba 300,000. Ukipea watu watatu mimba 900,000. Umejenga, ukanunua gari second hand na kila kitu. Bidii yako ndio itafanya wewe upate pesa. Na sasa wakati imefika, kama wewe ni mtu wa kulala hoi hoi, huwezi fanya hiyo kitu. We hoi hoi. Wewe huwezi fanya hiyo maneno. Wewe utakufa maskini. Tuende bidii. Ukiamka asubuhi tizi, jioni tizi, ukipewa hiyo kitu, kuweka mimba usiuke nao hata wiki moja. Asanteni.